Unajua kaka, maisha haya sio tu kula kulala na kuzungusha zungusha watu. Maisha haya ni kuwa na msimamo. Ukisema unapiga, unapiga, na ukisema unalipa, basi unalipa. Mimi siwezi kuwa tajiri kwa kuangamiza watu. Pia vile vile siwezi kuwa tajiri kwa kuumiza roho ya mtu ambaye nimemwamini. Mimi sitaki kujenga jina langu kwa njia ya udanganyifu, na wewe vile vile usikubali hiyo roho ikuendee. Kama umechukua, shukuru na useme ukweli. Kama huna, sema, omba msaada. Maisha haya ni usawa, na sio unafanya ujanja ujanja tu mtaani. Leo nimekuja kama kaka na sio mkopeshaji, lakini usinilazimishe nirudi kama mtu mwingine. Sihitaji tufikie huko.
Asante bwana kaka, mimi nashukuru, ila pia nimejifunza na ujio wako ndio umezidi kunifunza zaidi. Maana nimejifunza kwamba ukipewa dakika 6 za kukata mti basi tumia 4 kunoa. Na kwa sasa nisubirie, kwa sababu nilishindwa kuvuta subra hapo mwanzo. Kwa sasa hivi mimi nitazidi kuharakisha jambo lako ili nikamilishe vizuri.
Alman,
Usiongee na mtu yoyote mpaka utakapokwenda kumaliza masharti ambao nimekuagiza uende ukayafanya.
Ah, amefuata nini tena huyu wakati ameshaondoka? Rafiki lawama. Nikimkataa sasa atasema mimi najisikia.
samahani sana brother. Shemeji yako alinipigia simu na alipata dharura jana nyumbani kwake, kwa hiyo mimi ikanibidi niende. Ehe, vipi nakusikiliza?
Ni kweli. Baada ya kuondoka nikajua hautarudi, hivyo nikamtafuta Baiwazee ili anisaidie, na nashukuru Mungu tayari ameshanisaidia, kila kitu kipo sawa.
Basi sawa, acha mimi niende.
Sawa, samahani kwa usumbufu la.
Bila samahani.
Unatoka wapi mdogo wangu Hamid? Ha? Brother, leo nipo juu. Yaani usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa ajabu sana kwangu. Nilikamata mrembo mmoja, yani matata sana. Ni wa moto mbaya. Sijui umenifahamu. Yaani mimi ni kazi yangu ni kushona tu. Sawa? Napiga nyama kama cherehani ya Sinja. Brother, yani ungeona vile ambavyo alivyokuwa ananigusa, ananishikashika. Sio mchezo. Kanipeleka mpaka mbingu ya saba. Hii sio poa. Na isitoshe huenda leo mimi ndo akanipikia mfalme wake.
Wewe unajua nimetoka wapi? Nimetoka kwa mtu ambaye ameniumiza na kunidharau na kunifanya thamani yangu nisione hata ilipo. Eti hapo unaanza kuja kuniletea stori za mademu wako wapya. Oya vipi babu? Hivi maisha yangu mimi yanaelekea wapi? Isitoshe bado umekaa tu unaanza kujisifia mambo ya wanawake kama ndo mafanikio yako.
Hamid mdogo wangu, muda mwingine sio vibaya kufurahia hata kidogo.
Furaha bila malengo ni ujinga. Mimi nahitaji amani, sio maneno matupu. Na kama huwezi kusoma mudi ya mtu, usiongee kabisa.
Sawa, mi nimekuelewa.
Ila mimi naendelea kupiga nyama kama cherehani ya Sinja.
Sasa nafikiri nimeshafanya kama nilivyoambiwa. Natumai ataamka. Hebu ngoja nielekee kwa Sheri kwanza.
Nilifikiri hautokuja, maana ninavyokujua wewe kwa dharau zako ni za kupitiliza.
Sheri, mimi ni mmoja wa watu ambao wanatunza sana ahadi, na wakiahidi ni lazima watekeleze ahadi zao. Acha kunifikiria tofauti Sheri. Hebu naomba tukae tuzungumze kwanza.
Sawa mtunza ahadi, umekuwa ni wa kunidanganya kila mara. Nataka unijibu maswali yangu. Jana ulilala wapi?
Sawa, lakini Sheri, mimi kuna jambo limenisibu. Nilo yule ambaye tumepishana naye pale asubuhi njiani, alimleta mwanamke nyumbani kwangu, akaniomba nimstiri mpaka asubuhi. Cha kushangaza yule mwanamke mpaka sasa hivi hajaamka. Na kitu kingine ambacho kinastaajabisha, yani yule mwanamke hamuoni mtu yoyote zaidi yangu mimi. Kwa hiyo sifahamu kama yule mwanamke ni jini au la. Na ndio maana kila nikuonapo wewe unakuja nyumbani kwangu nakuwa na wasiwasi. Sio mara moja wala mara mbili ushaniambia twende chumbani, na kwa mgumu kwa sababu hiyo Sheri.
Sawa, lakini kwa nini usiniambie mapema mpenzi? Na kwa nini asimpeleke kwake? Sana kwake yule.
Rafiki lawama aliniambia kwake yupo na mpenzi wake, hivyo sikuna la kufanya mpenzi wangu.
Hata kama Almani umekosea, yule anajua fika kama wewe una mpenzi.
Ayelele umarenge imara. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare.
Love. Unataka tena? Si tumeonana muda mfupi tu uliopita jamani.
Nilo, kwani hujanimisi? Nikija hapa kwani kuna shida gani? Hata kama tumeonana punde.
Love. Sio kama sijakumisi, nimekumisi tu. Niambie.
Kuna kitu nataka tuzungumze. Nilisahau kwa utamu ulionipa.
Acha bwana. Kwa utamu gani huo? Ehe, niambie hicho kitu ulichokuwa unataka kuniambia.
Hani, kesho natakiwa niende Dubai. Nilisahau kukutaarifu.
Dubai? Kuna nini huko?
Kuna danga la Kiarabu nimelipata. Na ameshatuma visa yake na tiketi ya ndege. Kicho ndicho ambacho nilisahau kukwambia. Kubwa na maneno yako matamu ndo alinizidi baba.
Danga la Kiarabu. Umemjuaje? Unajua sitaki uje upate matatizo huko.
Niamini tu mimi. Hakuna matatizo yatakayonikuta.
Sawa, ila sitokuacha uondoke hivi hivi bwana. Nimemisi.